This is NTV.
Na bila shaka mpenzi mtazamaji, karibu ndani ya runinga ya NTV, ikiwa ni safari ya Mimi Mkenya. Kumbuka kwamba ni safari ambayo ilianza mwezi Februari, lakini tumekuwa tukitembea katika maeneo tofauti humu nchini, kaunti tofauti, tukieneza masuala ya amani na uwiano wa taifa. Vile vile mtazamaji, tumekuwa tukiuliza maswali wakaazi na wananchi wa Kenya. Je, wako na lipi la kuzungumzia, tukihusisha kwamba siasa zinatarajiwa hivi karibuni, ni siku chache ambazo zimesalia. Tulianza na Kisumu na hii leo tumerudi tena katika kaunti ya Nairobi, eneo hili la Kawangware. Watu wa Kawangware hoye! Mupo tayari? Mko tayari? Haya basi, mtazamaji, umesikia kwamba watu wa Kawangware wapo tayari kuzungumzia maswala tu mengi kuhusiana na siasa. Hapa katika eneo hili kumekuwa na vurugu wakati wa siasa. Kwa nini? Biashara ziko vipi? Kina mama wameathirika vipi? Na sekta mbalimbali zimeathirika vipi? Lakini yote tisa, suluhu tukisonga mbele itakuwa ni ipi? Vile vile mtazamaji, pia tutakuwa tunaangazia maswala ya COVID-19. Kumbuka kwamba hili ni janga ambalo limetingisha nchi yetu, na hapo nje tutakuwa tunapata chanjo ambayo inaweza kutukinga kutokana na virusi hivi vya COVID. Mie siku zote ni Frida Mwaka, nitaitika, sipo peke yangu, niko na mwenzangu Zainab Wandati ambako na jopo lake atakuwa anatujumuisha. Lakini kumbuka kwamba unaungana nasi katika mitandao yetu ya kijamii, hashtag ikiwa ni Mimi Mkenya. Kabla sijamjumuisha mwenzangu Zainab Wandati, mtazamaji, nikujuza tu hii safari haijaweza kuwa safari bila hawa wafadhili. Tuko nayo Tume ya Uwiano na Utangamano NCIC, AKES European Center for Electoral Support, EU ambayo ni the European Union, USAID na mradi wa ProPeace Kenya, hashtag ikiwa ni election bila noma, bila kusahau Wizara ya Afya. Jamani, hebu tuwapatie jopo letu pale mbele makofi. Zainab Wandati, zamu yako.
Asante sana Frida. Ndiyo, tumerudi katika kaunti ya Nairobi. Wiki iliyopita tulikuwa maeneo ya Rift Valley, tuliweza kuzungumza na wananchi wa Rift Valley kuweza kujua matumaini yao tunapoenda kwenye uchaguzi wa Agosti 9 na ni vipi tutahakikisha kuwa uchaguzi ni tutakuwa na elections bila noma. Na wakati huu Frida, tuko hapa Kawangware kama ulivyosema, kaunti ya Nairobi, kuweza kusikiza watu wa Kawangware wana lipi la kusema na ni vipi wao wenyewe pia watahakikisha kuwa uchaguzi utakuwa na usalama na hakuna mtu yeyote ambaye atampiga mtu mwingine.
Naam.
Na hapa juu kuzungumzia hao maneno tuko na NCIC wako hapa, na pia kuna jamaa fulani hapa ambaye ni mkazi wa hapa Kawangware, labda pia ataweza kutuelezea ground inasema nini.
Naam. Naam.
Kwa hivyo Frida, tutasikiza wananchi wa Kawangware wanasema nini, lakini tuko hapa hapa site, hatukati simu mpaka tumalize mazungumzo.
Haya, wanasema kwamba tupo site, tupo site. Kata simu, tupo site. Lakini kwa sasa labda tu nisikie wananchi wa Kawangware wako na lipi la kusema kabla hatujaenda kwa jopo letu. Kuna jamaa fulani hapa barobaro kabisa ameniambia, Frida, mimi ndo nataka nianze. Simama, sema jina lako, tuambie leo unatarajia nini katika kikao hiki.
Okay, asante sana kwa nafasi. Kwa majina naitwa Alex aka Humble Tiger. Mimi ni mkazi wa Nairobi, area ya Kawangware. Mimi ni chairman wa bodaboda Dagoretti Sub County, deputy chairman Nairobi County. Nitaanza namna hii kuongea mambo ya bodaboda juu hapo ndio mahali nimesimamia. Wakati wa uchaguzi most of the time bodaboda huwa wanatumika vibaya na huwa wanachukua blames mingi sana. Lakini round hii nayo tukasema hii uchaguzi wa round hii ya 2022 Agosti 9 tumeamua watu kwa bodaboda, viongozi wa bodaboda tutaeneza amani, tutaongea na watu wetu, tutawahimiza jinsi ya kufanya uchaguzi bila noma. Ile kitu zaidi tunazungumzia hapa hivi ni kwamba uchaguzi ya noma hiyo inatuaffect sisi wakaazi juu ya nini? After uchaguzi umeshafanyika, ule mwenye ameshinda ameshinda, mwenye amepoteza amepoteza, lakini at the end of the day unabaki tukikimbizana. Kawangware ndio huwa hotspot sana most of the time. Tunakimbizana alafu unabaki hujakula hata hiyo siku, hujaenda kazi, na ule mwenye amepata uongozi ameshaanza kupata salary immediately.
Naam.
So nilikuwa nataka kuhimiza wakazi wenzangu wa Kawangware kwamba round hii wakati tunaelekea kwa uchaguzi, wacha tufanye uchaguzi wa amani. Watu wa bodaboda tafadhali tunawaomba tufanye uchaguzi wa amani, na kama kuna issue yoyote tulikuwa tunaomba serikali kwa jumla na wahusika Watupee zile namba hotline numbers ambazo tulikuwa tuna communicate na wasitufungie kuwapa na information.
Haya, asante sana. Mnakubaliana naye? Watu wa bodaboda hapa ni wangapi? Kuna watu wa bodaboda hapa ndani, labda wainue mikono tu. Ehe, naona hapa wamejaa kabisa na wamesema kwamba watafanya uchaguzi wa amani. Labda kuna mtu mwingine, labda mwanamke tu, nataka kusikia sauti ya mwanamke. Ehe, namwona hapa kuna mwanamke anataka kuzungumza. Mami, hebu tuambie leo unatarajia nini wakati wa siasa? Kawangware kukuvurugika huwa inakuathiri vipi wewe kama mwanamke?
Kwa majina ni Selina Akeyo, mkazi wa Kawangware, Legio Maria Village, nikiwa village elder mahali pale. Kwa uchaguzi huu ambao unakuja, tunatarajia amani, maana watoto wetu wamekuwa wakitumika, vijana wetu wanatumika, hao ndio wanatumika zaidi kwa kupoteza maisha yao. Wakishatumika baadaye ni sisi tunabeba uzito kama wamama. Kwa hivyo tunatarajia uchaguzi ukuwe uchaguzi wa amani na wanasiasa wasikuje kututumikia, maana sisi tutabaki na undugu, tutabaki na amani yetu na tutabaki katika kijiji tukipendana kama majirani. Kwa hivyo wanasiasa wakuje na wakifanya kampeni zao ziwe kampeni za amani, maana baada ya uchaguzi wataenda na hawatarudi kutukumbuka, watarudi baada ya miaka 5. Asanteni, mkabarikiwe.
Mimi niko na swali kwako kabla hujakaa chini. Kwa nini unaona kwamba vijana wanatumika? Ni kwa sababu wamekosa ajira ama tatizo kubwa ni lipi?
Vijana wanatumika kwa sababu hawana ajira. Wengine walikuwa wakisoma hawakumaliza shule kwa sababu ya kutopata school fees. Kwa hivyo wakiwa wamekaa idle, inabidi wakipewa 200 ama 300 wanatumika kwa sababu hawana ajira.
Naam, pigeni makofi jamani. Zainab pamoja na jopo lako mmeweza kusikia hoja za Wakenya wa Kawangware. Nakumbuka tukio eneo la Mathare walisema kwamba unga umekuwa ni ghali kama bendera ya Kenya. Ni ukweli? Hauonekani kabisa. Kule Mombasa wakasema kwamba ule unga wa dawa za kulevya ndio sasa unasambazwa kuliko ule unga wa nyumbani. Na hapa Kawangware wanasema sisi tumechoka na vurugu, tunataka amani. Sitaandika kwa wino ilhali sitaandika kwa mate ilhali wino wanao. Lakini kwa sasa Zainab, jopo lako lina lipi la kusema?
Asante sana Frida, nimesikia maoni ya wakazi wa Kawangware, na hapa hapa kwenye jopo tutaweza kugusia mambo ambayo yamesemwa na wakazi, na hapa karibu na mimi ni Wambui Nyutu ambaye ni Vice Chair wa National wa NCIC, na yule jamaa ambaye nilisema ni mkazi wa hapa Kawangware anaitwa Michael Oduor, na yeye ni coordinator kwa kikundi ambacho kinajiita Kawangware Youth Paralegal Trust. Na sasa ningependa kuanza na wewe Michael. Wewe ni mkazi wa hapa Kawangware.
Ndio.
Umesikia maoni ya wenzako hapa chini, wajamaa wa bodaboda akisema elections ya noma inamwathiri. Yule mama pale akasema vijana wanatumika kwa sababu wamekosa ajira.
Ndio.
Wewe ni kijana, uko na ajira.
Ndio.
Kwa nini unaona vijana wanakubali kutumika?
Kwanza wacha niwapongeze kwa sababu ukisikia hiyo statement ambayo umesema 2017 hungesikia statement kama hiyo, kwa sababu area ya Kawangware tulikuwa tumegawanywa kwa msingi wa kukabila na kwa msingi wa kipati kisiasa, affiliation. Lakini saa hii umesikia hiyo statement inakuonyesha kwamba wana Kawangware wameanza kuamuka. Na tunaamuka kwa sababu gani? Tumeamuka kwa sababu tumeona yale ambayo yamefanyika hapo awali. Kama kumekuwa na shida especially 2017, hii area hata kupata vijana ambao wangekaa hivi chini wasikize jambo ambalo linafanyika ingekuwa ni jambo ngumu sana. Na nikikuja kwa swali lako, umeuliza je, mbona nafikiri vijana wanatumika sana. Moja, wacha nikwambie, vijana bado, unajua mimi pia naongea kama kijana na ninaelewa jinsi ambavyo hali iko kama wewe kijana. Kuna changamoto mingi sana vijana hupitia. Wewe ni kijana katika umri ya miaka 23, 24, umemaliza shule, kazi hakuna, jinsi ndugu yangu amesema pale. Wewe ni kijana umefikisha umri 27, uko na bibi, uko na watoto, hauna kazi. Wewe ni kijana, pengine kule nyuma yako kuna watoto wanne watatu, baba aliaga, mama aliaga, ukabaki. Wewe ndio tunaita kwa kizungu breadwinner. You have to go out there. Ukikosa, what happens next?
Ni ya kwamba kwa sababu hauna kile kitu ambacho inakupatia akili zako ziwe busy, yule mwanasiasa, na kwa sababu kila wakati dunia inaendeshwa na pesa. Hivyo ndio mimi naelewa, dunia huendeshwa na pesa. Kama hauna kitu ya kuweka kwa mfuko, utakuwa na wakati gumu sana kujikuta umeprovide the needs ya basic needs za kila wakati.
Lakini acha nikuulize hapa Michael, hawa watu ambao mwanasiasa anakutuma kwenda kuwavuruga ni watu ambao unajua, watu ambao umeishi nao, watu ni majirani wako, labda watoto wenu wanaenda shule pamoja, ni watu ambao unaomba chumvi. Ili nikuje nikupige na wewe ni jirani yangu na tunaishi pamoja. Hiyo inasema nini kunihusu mimi kama mwanadamu?
Wakati unachukua huyo muda wako wa kukuja na pengine kukubali kufanya hiyo jambo, pengine kwa sababu unataka kuendesha sera za mtu fulani. Unajua wengi wao ni watu ambao wanatumwa. Unaambiwa sisi kama clan A hatujakuwa kiusawa na clan B. Unaona kitu jambo kama hilo. Sasa mimi pia narudi pale ninasema ya kwamba hey, kumbe kama ni wale ndio wamefanya sisi pia tusonge pale penye wako, nitafanya nini ila nimeshaambiwa chenye la kufanya. Unajua wakati mtu ana take advantage katika ile hali upo, unaweza fanya jambo chochote ilhali ufikishe ile matakwa yake. So unapata si ati vijana hawawezi wajiepusha na hii mambo, lakini hali ambayo wamewekwa wakajisukumwa sana. Na huwa tunasema ya kwamba in most of the cases we just need to talk, conversation. Venye sasa tumekuja hapa ni watu wa NTV na watu wa NCIC na sisi watu wa Kawangware. Kitu jambo kubwa sana ni kuzungumuza, tusemezane. Hakuna mtu ambayo unaweza sema ya kwamba akili yake haiwezi change. Nobody is static. Kila mtu anaweza change, bora tu apate ile ujumbe ambayo inafaa. Na hiyo ujumbe ndio sasa sisi tukiidentify ya kwamba area fulani venye sasa mli-identify hii area Kabiro kulikuwa na shida, ni wakina nani, vijana wagani walikuwa hapa, tuna identify, tunaongelesha, na tunajua tukirudi pale nyumbani pale kwetu ambapo tunaishi, hawa wenye wako hapa pia watatupeleka hii ujumbe kule, waseme ya kwamba hapana, kunaenda hivi, hakuendi venye ilikuwa ikienda kule 2017.
Asante sana. Wambui, sasa I'd like you to now jump in at that point. Eh? Umesikia akisema hakuna mtu ambaye mind yake haiwezi kubadilishwa, na amesema pia vijana wanatumika kwa sababu hawana ajira na all you need to do ni muwakalishe chini muuzungumze nao. Nyinyi kama NCIC, unajua jambo moja ambalo Frida amesema, tumekuwa safarini kuanzia mwezi Februari, na one thing yenye nashinda iki come up over and over, Wakenya wanasema mlichukua hayo maneno yote ilifanyika 2007 mkasukuma chini ya carpet, mkawekelea kiti juu, mkakaa juu ya kiti, mkasema smile, tuko sawa. Hii 2022 ni nini tunafanya different kuhakikisha haturudi pale kwenye tulikuwa 2007?
Asante sana, na nataka kuwasalimia wakaaji wote wa Kawangware na pia watazamaji wenzetu. Sisi kama NCIC kuna kazi mingi sana ambayo tunafanya ya kuhakikisha ya kwamba uchaguzi wa huu mwaka utakuwa very very peaceful. Na la kwanza ni kuwapongeza wananchi wa Kenya kwa sababu ukisikia wakiongea hata kwenye ile maoni ambayo mnachukua kwenye televishoni mchana, mnapata ya kwamba wananchi wengi wanaomba kukuwe na amani. Viongozi pia wameichukua mikononi mwao, kila mtu ana preach peace. Na pia kijana mwenzangu hapa tuko na peace ambassadors wengi sana ambao huko mashinani wanaeleza watu waeke amani. Mnakumbuka ya kwamba kuna ile hotspot mapping report ambayo tulitoa about a month ago. Tunafurahi kwa sababu saa hii mambo imebadilika na Wakenya wana amani ya kwamba kutakuwa na amani hii mwaka. Wana imani ya kwamba kutakuwa na amani kwa uchaguzi wa hii mwaka. Kuna kazi mingi tumefanya. La kwanza, on Saturday tulikuwa na ile signing of the political decency and the peace charter pale KICC. Hii tulikuwa tumeinvite wale presidential candidates ambao wanasimama wote wanne, na pia tulikuwa tumeita viongozi wa chama zote, nafikiri kuna chama above 60 Kenya mzima. Na nafurahia kwamba the Right Honorable Raila Odinga alisign, personally alisign hiyo peace charter yetu. Dr. William Ruto akasema atasign hii wiki. Bishop Mwaure was present individually na akasign ile peace charter. Na Wajackoyah akasema ataisign, Professor Wajackoyah akasema ataisign hii wiki. Lakini kulikuwa na representatives wa chama zingine zote na wakasign ile charter na wakaswear ya kwamba uchaguzi wa hii mwaka utakuwa very peaceful. Kwa hivyo tunatumaini ya kwamba itakuwa sawa kutoka hapo. La pili, kuna mambo mengi sana ambayo tumefanya kama hii community dialogue, kama hii dialogue ambayo tuko nayo na watu wa Kawangware leo ni moja ya zile mingi ambazo tumefanya. Last week mlikuwa Nakuru, hiyo wiki ingine tulikuwa Mombasa, kuna wakati tulikuwa Eldoret, kesho tutakuwa Githurai. Tunafanya hizi community dialogues ili wananchi pia watuambie wanajihisi vipi, wanaona ni wapi kuna ile danger ya kukuwa na kukosa amani katika before, during and even after the general elections. Kuna forum mingi sana tumefanya na ninashukuru kwa sababu ya huyo kiongozi wa Bodaboda Association ambaye ameongea. Tumefanya zile dialogues na different groups of people. Tulifanya dialogue na Bodaboda Association, viongozi wao wakakuja pale Ngara na tukaongea na wao vizuri sana na wakasema watakuwa peace ambassadors. Tumekuwa na forums na Interreligious Council, wale viongozi wa makanisa na viongozi wa Muslims walikuwa pale na tukazungumza, na pia wao wakasema watakuwa our peace ambassadors. Tumekuwa na forum mingi za youth na women na tunatumaini ya kwamba hawa watu wote ambao tumeongea na wao watakuwa wale wa kupeleka injili yetu ya amani huko mbele.
Labda nikurudishe nyuma kidogo, hii mambo yote unasema hizi peace forums na nini na nini.
Yes.
Kuna swali tuliulizwa in one of those forums kwenye tulikuwa, tukaambiwa kuwa as we preach peace ni muhimu pia turudi nyuma tuone kwenye tulikuwa, ni nini imetusababisha tukafika hapa, na hizo skeletons ambazo zilitokea as a result, hizo scars kuweza kuziponya ili ziweze kupona.
Yes. Yes. Kweli. Kweli. Yeah. Ndio.
Na Wakenya walikuwa wanasema hatuja exhaust, hatujaweza kufika hiyo level ya reconciliation na already tunazungumzia peace going forward.
Kweli.
Hapo tunaweza rudi nyuma vipi kuangalia what happened and how to reconcile, kwa sababu walisema pia kuna zile mental torture as a result of the violence. Watu wengi bado hawajapata hiyo usaidizi ya kimatibabu, kuzungumza na professional therapist hivi kuweza kujua what happened 2007 ilikuwa affect vipi, mental health yako iko vipi, na tukienda kwa hii election mental health yako itakuwa vipi wakati huo wa election.
Kweli.
Hizo ni miongoni ya vitu mnafanya huku kwa ground ama?
Kuna ile program ambayo tuna hope itapata funding ndo tuianzie, hiyo ni ile ya trauma healing. Kuenda kuwaongelesha wale victims wa post election violence ama victims wa any type of violence na kuonyesha ya kwamba kuna matumaini na mtu anaweza pona kutoka from that trauma. Lakini ile program bado haijapata the funding yenye inahitajika, lakini NCIC inafanya kazi kwa bidii kuhakikisha kwamba tutaweza kuendeleza hiyo trauma healing. Lakini la muhimu ni kwamba Wakenya wenyewe kwa roho zao wajisikie ya kwamba wamesameheana. Kwa sababu tunaweza kosa kurudi pale kwa sababu yale mambo yaliendelea yalikuwa ya uchungu sana. Lakini Wakenya wenyewe wanaweza amua rohoni zao ya kwamba watasameheana. Na tunashukuru kwa sababu pale 2013 kulikuwa na handshake kati ya viongozi wawili na wakasema sisi na jamii zetu tumeamua tutasameheana. Na tena 2017, 2018 kukakuwa tena na another handshake ya viongozi tena wawili, na pia wao wakasema community zetu pia na followers wetu tumesameheana kwa yale mabaya tunaweza kuwa tumetendeana. Na tuna encourage hii mambo ya kupendana na handshake ziendelee kuwa mingi, viongozi wasichukiane. Lakini naomba unipe dakika moja niendelee kumaliza yale ambayo NCIC inafanya ili kuhakikisha kwamba uchaguzi utakuwa peaceful.
Inafanya. Okay.
Hivi leo kuna commissioners na pamoja na members of staff wetu wa NCIC ambao wako kwenye ground na wanafanya zile zinaitwa peace caravans. Hizi peace caravans ni misafara mirefu ya magari na leaders wa kuendelea huko mashinani, ndani sana kuongea na watu na kuwaelekeza ya kwamba waweke amani. Na tunashukuru kwa sababu Kenyans wana respond positively na wamejanjaruka. Hakuna mtu saa hii anataka kudanganywa na mwanasiasa. Tumeemploy a lot of cohesion monitors ama wale vijana ambao wanaangalia state of peace. Ati mwanasiasa leo akiwa na mkutano hapa, uko sure ya kwamba kuna employee wa NCIC ambaye ako pale kuhakikisha ya kwamba ule mwanasiasa hajaongea hate speech. Hiyo ndio also one of the things tunafanya, na wako above over 60 cohesion monitors in the whole country, na wanaenda kwa kila mkutano wa siasa kuangalia mambo vile iko. Tumekuwa pia na symposiums na vikundi tofauti na zinaendelea bado kutendeka. Alafu kuna ile mambo inaitwa fighting hate speech, kwa sababu tukumbuke ile mambo ili happen 2007 ama ile violence yoyote political ambayo tumeipata ni kwa sababu ya maneno ambayo iliongelewa na ikaongewa na ikaingia vibaya. Kwa hivyo hate speech is one of the biggest tools for violence. Kwa hivyo tukaangalia tukaona ya kwamba kesi mingi ambazo zimepelekwa kotini hazijakuwa successful. Tukajiuliza mbona hizi cases za hate speech ambazo zimepelekwa kotini hazijakuwa successful. Tukaona kuna loophole kwa vile hizi kesi zinaendelezwa mbele. Tukaform ile inaitwa multi agency task force. Hii ni agency ambayo iko na maafisa wa DCI, iko na maafisa wa NCIC, iko na maafisa wa ofisi ya DPP na iko na judiciary. Hizi ofisi zote zikikuja pamoja inaonyesha ya kwamba kesi sasa henceforth zitakuwa strong enough kwa sababu DCI atafanya ile arrest na tusaidiane na yeye kama NCIC kufanya investigations, then tupeleke ile maoni yetu kwenye DPP. DPP ndiye anafanya prosecution.
Kwa hivyo loophole ilikuwa investigation.
After prosecution, sorry?
Loophole ilikuwa ni investigation.
No, loophole ilikuwa hii mambo yote kutokuwa na synergy, working synergy between the air kwa hizi institutions zote, kila mtu anafanya mambo yake, lakini sasa tukakuwa na ile task force ambayo maafisa wote wako pamoja na tuna work together.
Synergy, oh. Kila mtu kufanya mambo yake peke yake.
Alafu judiciary ikaweka koti tano Kenya mzima za specifically kusikiza kesi za hate speech, na tunajua henceforth kesi za hate speech zitakuwa strong na zitakuwa successful na tutapata inaitwa nini, conviction ya wale politicians.
Conviction. Ni kesi ngapi ziko kotini saizi?
Kuna kesi zaidi ya 200 kotini. Hapo mbeleni tumeconvict about 6 cases. Lakini henceforth sasa kwa sababu tumeweka hii task force ambayo inafanya kazi kwa bidii, tunajua ya kwamba hizi kesi zitachukuliwa na ule uzito ambao zinahitaji na mambo itakuwa sambamba.
Asante sana Michael.
Yes.
Mwaka 2007 ulikuwa wapi?
2007 nilikuwa Nairobi.
Kidogo tu Zainab, kabla hujaongea na Michael, wananchi hapa wanasema huko ni kama mnajizungumzia nyinyi wenyewe, hatuwasikii.
Ulikuwa Nairobi.
Naelewa kwamba kuna baridi, lakini sauti kwa nguvu, si ndio? Tunataka kuwasikia. Haya.
Sawa sawa, labda kulikuwa na shida ya mtambo kidogo hapo. Sawa, nadhani natumaini hapo iko sawa sasa. Michael, nilikuwa nakuuliza swali, ulikuwa wapi mwaka 2007?
2007 nilikuwa Nairobi.
Hapa Kawangware ama wapi?
Kamkunji.
Ulikuwa Kamkunji.
Ndio.
Na wakati huo uliona labda ni vitu gani ambavyo vilichangia kuchafuka kwa amani wakati huo?
2007 hiyo ni kama almost 15 years down the line. And ukiangalia vitu ambavyo vilichangia kwa uchochezi ama ile vita kukua, ilichangiwa na vitu mingi sana. Mojawapo kulikuwa na ile tunaitanga historical injustice. Like area yenye nilikuwa, kulikuwa na kabila ambao walikuwa wanahisi ya kwamba hiyo area ni yao kama community, kama jamii. Lakini ikakuja ikakuwa encroached na another community na waka erect manyumba. Sasa unajua ni ile kitu imeboil for some time. Wanaongoja tu, it's like a time bomb, eh? Inangoja tu wakati wake ikifika tu hivyo inalipuka.
Alafu ilipuke.
Ya pili, ukiangalia katika macho ya kibinadamu, unajua vitu zingine hatuna uhakika kabisa. Lakini ukiangalia jinsi ambavyo hata the ECK wakati ule uliandaa uchaguzi na Kutuambia wananchi wa Kenya ya kwamba stima imezimwa, mwingine akiwa pali fulani na dakika 20 masaa mawili stima ikirudi mwingine ako pali fulani. Hayo yote pia yalikuwa yanachemsha wale tayari wenye walikuwa wameshaanza kukuwa na ile hali ya kwamba sisi ndipo. Lakini ukifika pale unaambiwa hapana, hii nyama si yako, ni ya huyu mwingine. Hapo sasa unasema na je, unatoa nyama mdomoni namna gani? Hiyo pia inachangia. Ya tatu unapata ya kwamba hawa mazungumzo ama matamshi ambayo yalikuwa yanatumika, yanatolewa na wanasiasa. Unakumbuka wakati kama huo ndio tulikuwa na hii mambo ya madoadoa, tulikuwa na mambo mabaya mabaya kule na pale. Sasa mtu umeishi na jirani yako kwa miaka 20, lakini hiyo siku ndio mtu anakukumbusha ya kwamba oh, huyu kumbe alifai kukuwa hapa.
Lakini hebu nikukatize hapo kidogo, nikikurudia tu labda kenye hapa NCIC wamesema active cases ambazo ziko kotini saizi zaidi ya 200 kuhusiana na hizo hate speech.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na wakati ule ilikuwa ni hate speech tena ndio ilituweka kwenye shida.
Ndio. Ndio.
Mbona as a country why are we not learning? Mbona tunashinda tukijua zile hate speech tulisema wakati huo ndio hizo tunarudia wakati huu?
Remember, in 2007, we did not have a progressive constitution. A constitution that was meant to be the people-centered constitution, the one that we have in 2010, that is now driving us. I know from where I sit that it has been a process. A process in the context that as we learn from the past mistakes, what mechanisms are we putting in place in the present mistake not to repeat the first? But remember, these things cannot be done in a day. They need processes. Like my sister is talking from the NCIC, that look, we have 200 cases in the court of law. And these cases had not been adjudicated on. Reason being, some of them, perhaps the consortium was not there. They were working like an isolated institutions. But not knowing that if you take a case that needs evidence-based approach, you will need a multi-sectoral partners to ensure that your case goes successful. So one of the reasons is, are these mechanisms, that's what we can ask, are these institutions now coming together with the vision of ensuring that in the next a year or two, the cases are done? Kwa sababu hata huko, wakati hizi cases ziko kule kotini, si unajua hao wanasiasa wetu ni wale wale. Wanarudi, wana regroup the communities. Wanasema ni sisi tumepelekwa pale kotini. Unanipata?
Si mimi nimepelekwa, ni sisi.
Sio mimi, sio mimi Oduor Michael, ni sisi wenye wako nyuma yangu tumepelekwa pale. How do we now start demystifying that to the public? Wajue ya kwamba kesi ikienda pale ni Michael, sio community ya Michael umepelekwa pale kotini. So that if that one is sung to the people, now they start reasoning with you, waseme kama uliiba ni wewe, na kama uko nayo hebu tupatie kidogo, hata na mimi twende na wewe huko.
Ubebe msalaba wako peke yako.
Yeah.
Na Frida, labda tusikie kutoka kwa Wakenya hapo, wakazi wa Kawangware, waweze kutuambia siasa wanaweka kwa roho ama wanaweka kwa lungs, na ili ndo tuweze kuelewa mbona tunasikiza hayo matamshi ya chuki.
Naam. Aha.
Tulisikiza 2007 tukapigana, 2022 kuna kesi kotini kwa sababu ya hate speech.
Haya. Aha.
Mbona tunasikiza sisi kama Wakenya?
Naam, unajua umegusia kitu cha muhimu sana, ni kwamba Wakenya ni kama tunaweka siasa zetu kwa roho. Watu wa Kawangware mnaweka siasa kwa roho. Lakini mnasema mweki siasa kwa roho, lakini nimesikia kwamba hapa kuna stage ambayo inajulikana stage number 56 eh? Kwa nini 56 watu wanapigana? Ni watu gani ambao waliweza kushuhudia vurugu mwaka 2017? Labda kama kuna mtu anataka kuzungumzia atuambie ni kwa nini. Mikono, nani ambaye anataka kuzungumza? Tumekuja kwenu, ni zamu yenu jamani. Hamtaki kuongea, turudishe kwa jopo. Kwa nini Kawangware watu wanapigana? Stage number 56, nimesikia kwamba kumekuwa na vurugu sana. Wacha tumsikie huyu kaka. Ni siasa mnaweka kwa roho ama kunaenda vipi?
Asante sana kwa majina, naitwa Daniel Otete. Mi ni ODM Youth Leader Dagoretti South Constituency. Mi natoka pande ile na nimealikwa hapa na chifu wangu. Sana sana vita huwa inatokana hapa kusema ukweli, juu since tunaishi pande ile na wanasiasa ndio wao wanatugonganisha na hao watu wengine. Sio mimi nisizi toka kama hakuna mwanasiasa mwingine mwenye ameingia katikati yetu, juu hii kitu huwa wanalipwa. Mimi nilikuwa hapa 2007 na nimekuwa hapa mpaka leo hii, nimejua vile hizi vitu zinafanywa.
Vita kwanza inatokana pande hii ikikuja pande ile wakiomba usaidizi, eh? Na utapata kama kuna mwanasiasa mwenye ameingia kati amefund kitu. Juu mimi siwezi toka kwangu nianze vita na huyu kama hakuna nini, na mavijana wamekosa ajira. Ajira na kuwa idleness inafanya unaweza fanya kitu ingine yenye sio haifai, eh? So sio ati siasa tumeweka kwa roho ama nini. Na kwa saizi vile hii handshake imekuwa, ile siku ilikuwa chama unasikia ODM na Jubilee ama ODM na nini, but hii handshake vile imefanya, tuna imani kuwa hii election tunaenda itakuwa sawa kabisa, na tuoni kama tutakuwa na vita. Huwa tuna sense vita kama itakuwa, but saizi hata ukisikia mwenzako tunapiga tu story, unasikia yule ni wa UDA, huyu ni wa Azimio, tunapiga tu siasa hivyo, lakini kwa saizi hatuoni kama kutakuwa na shida.
Haya. Naam, kwa hivyo umesema kwamba sasa hamnusii vita kabisa.
Hatuoni kama tutakuwa na vita.
Lakini kuna jambo fulani ambalo amegusia, amesema kwamba serikali ndio inawasukuma unaanza kupiga jirani yako. Kwa nini unakubali wanasiasa wakusukume uanze kupiga jirani yako? Naomba inuka tu, sema jina lako, alafu tuambie hoja.
Asante sana kwa majina, naitwa Edwin Mgonyi. Naishi hapo 56 na nimeshukuru kwa mkutano huu kwa kueneza amani. Jambo ambalo naweza kuwaambia ni ya kwamba hii youth kupigana ama kufurugana inatokea wakati wa siasa, tusidanganyane. Wakati huo kuna kuanga na mirengo mbili ambayo inavurutana kila sehemu. Huyu anavuta pande yake, huyu anavuta pande yake. Alafu unapata pande ile yenye ilikuwa na wengi haijafanikiwa. So inapata kutokea hapo ndio sasa vurugu inaanza.
Kumaanisha siasa tunaweka kwa roho.
Siasa wengi wetu vijana hasa tunaekanga kwa roho, hatuweki kwa mapafu.
Ehe.
Hatutadanganyana kwa sababu tumepewa, mtu anakuja anatupea yenye ametupea.
Ehe.
So si tutaweka kwa roho kwa sababu tumeweka imani kwa huyo mtu. So tunaweka imani kwa huyo mtu kwa sababu siasa tunaweka kwa roho.
Kwa hivyo wanakawangware mmekubali kwamba siasa tunaweka kwa roho.
Lakini
Haya. Wengine mmekataa. Ehe, haya, malizia hoja tusikie wengine wakizungumza.
jambo lingine inasababisha hizi ghasia kutokea ni unapata maisha imepanda zaidi.
Ehe.
Tunapofika wakati wa election, shirika kama hizi za NGOs hazifikii wananchi kwa haraka kueneza amani. Unapata kuna wananchi ambao wako na shida fulani ya either chakula, kuna changamoto za kimaisha, unaona? So inafika hiyo time umekaa kwa nyumba siku mbili, ukiona election ya tatu, ya nne mtu wako labda ameshindwa ama hajafanikiwa, wale vijana wakianza furugu, wewe utokangi kwenda kufanya nini? Kupigana, unatokanga kwenda kutafuta ya nini? Ya tumbo. So hapo ndio vitu ambayo inachangia sana kwa vitu kama hizi za furugu hapa Dagoretti North ama Kawangware.
Ehe. Haya. Haya, mpigeni makofi jamani, kwa sababu anatoa hoja zenu. Amesema 200 300 ikipitishwa wanakawangware lazima mchukue, ama wacha tumsikie mzee wetu. Ehe.
Basi wacha nishukuru kwanza kwa hii mkutano. Kwa majina yangu ni David Bujuru, mkaaji wa hapa Kawangware Stage 2. Jambo ambayo inatusumbua area yetu ya Kawangware ni mirengo ya wanasiasa. Cha pili, inakuanga watu ambao unasikia wanapigana, sio kupigana, ni watu wangu wamekaa wameshinda wakikimbizana na siasa na wako njaa. Vijana wetu ambao unasikia wanaenda kupigwa ama wameleta vita ni kusuiliwa kwenda kufanya shopping yao ya kupata chakula ya hiyo siku, kwa maana muda mrefu wamefanya siasa, hakuna kitu anabarikiwa nayo. Mwanasiasa akikuja anampatia shilingi 200, hiyo 200 anapeleka kwa nyumba, ako na watoto wawili watatu, haitoshi. Inabidi hao vijana ikifika jioni, wakiona serikali ikikuja nao hawana chakula, itabidi waanze kufurugana.
Lakini niko na swali tu, labda kama utaniruhusu. Hao watu ambao wanawapatia hizi shilingi 200 ndio wale wale ambao mnawapigia kura ama mnachagua viongozi tofauti?
Okay, kulingana na Kawangware, wale wale mtu anahitaji kiti kwa lazima, inabidi umpigie kura, kwa sababu amekuja kuongana hawa vijana, anahitaji hiyo kiti. Kuna mrengo ambayo imemshinda, lakini sasa anataka kutumia kifua. Kutumia kifua ni kuongana hawa vijana watoke waende, sasa waanze kuimba jina yake.
Haya, shikilia tu hapo. Niko na swali. Nani mwingine anataka kuzungumza? Nikienda kwake mnijibu hili swali. Wanakawangware inamaanisha kwamba nyinyi mnanunuliwa? Lakini si mzee amesema umekataa.
Hiyo ni hoja yake. Haya, nitakuwa nakuja kwenu mniambie. Ehe.
Kwanza nikushukuru sana kwa ajili ya NTV kwa sababu ya hiki kikao, na mimi
Sauti, sauti kaka.
naitwa Thomas Oyaro, mkaji wa Kawangware na haswa Kawangware Ward. But mimi ni champion on peace and governance, ambapo unakuta kwamba ile tatizo ambalo linasumbua sana katika vijana wa Kawangware ni ile unakuta kwamba kuna mahali wanafeel kwamba there is unfair distribution of resources, mahali ambapo tunahitaji equity and a fair of distribution of resources. Vijana wengi wanahisi kwamba wametengwa na serikali, kwamba hawahusishwi katika yale maamuzi ambayo ni muhimu yanafaa kufanyika. Na ndio unakuta kwamba kama hivi juzi kumekuwa na exercise ya registration ya IEBC kwamba vijana wanaambiwa wachukue kura, but swali anakuuliza kwamba hii kura nikichukua inanisaidia nini? Kwa sababu unakuta lazima uwe na kibarua kigumu kumweleza jinsi ambavyo constitution yenyewe inampa mamlaka ya kushiriki katika masuala ya uchaguzi. Na wengi wao ukikuta kwamba wanakuambia wao zile story ambazo wamekuwa wakisikiza kutoka kwa aidha wazazi wao ama wale ambao ni wakubwa wao, uchaguzi huwa unaibiwa. So sasa huyu yeye amekuwa akijua kwamba hata tukienda kupiga kura haisaidii kwa sababu kuna wale ambao tayari wamepitishwa. Then kuna jambo ambalo unakuta kwamba mara nyingi vita hutokea baada ya kura kupigwa, kwa sababu sasa hizi utakuta kwamba kuna vita, but immediately kura zikipigwa, zikitangazwa, hapo ndio utakuwa kwamba kuna taswishi, ambapo unakuta some of the politicians hawataki kukubali kwamba hawakushinda, maybe kutokana na zile resources ambazo walitumia kufanya campaigns.
Kwa hivyo unajaribu kusema kwamba hawa wanasiasa ndo wanaleta sasa hizi vita.
So yes, kwa sababu wao ndio wanaambia wafuasi wao hatukushinda, tuliibiwa.
Haya.
So sasa hiyo inakuwa lugha, na kuna hii lugha pia wanajaribu kusema kama sasa ambayo haifai, kwamba baada ya kupiga kura vijana tukae kwa kituo tulinde kura. Kazi yako IEBC iko pale, maagent wako pale, wewe ambaye umepiga kura unalinda nini?
Haya, shikilia hapo. Mpigeni makofi jamani. Sijui kama mnakubaliana naye. Wacha tumsikie huyu mzee amekataa. Kuna hoja fulani alikuwa amekataa kabisa. Hoja yako ni gani?
Kwanza habari zenu.
Haya. Ongea tu.
Halo, habari zenu.
Tunakusikia.
Lakini kwa majina anaitwa Patrick Chingwa ama Chingwa Patrick, niko mtaani Kawangware, na yale yanasemwa,
Naomba uangalie kamera pale mbele, wananchi wote wa Kenya wakuone.
halo, yale yanasemwa machache ni mzuri, mengi ni uongo. Kawangware ni watu wa amani. One, hii kitu inasemekana ya kwamba kuna vijana Kawangware ati wale wakora wanapiga watu. Hao vijana ni wale hawana hata kura hata moja. Wale vijana wale ni wale watu wa kudoea barabarani, kunyang'anya watu basi. Na tena siasa ile unasikia siasa inachapwa siasa, kuna watu wanakaa vikundi vikundi ati bunge la wazee. Hiyo ndio kitu inaharibu Kawangware. Na ile bunge la wazee haihubiri amani. Wanashindana kwa upande ya uchaguzi, fulani yangu atashinda, fulani atashinda, na hiyo ndio huleta shida Kawangware. Kawangware ni nzuri, Kawangware si mbaya, isipokuwa wale wachache wale unasikia wanaleta fujo Kawangware 56, wale ni wale hawana kura.
Haya. Asante sana. Mnakubaliana na yeye kwamba Kawangware ni amani? Baraza la wazee ndo linaleta shida na vijana ambao hawana kura. Nani mwingine anataka kuzungumza kabla sijarudi kwa jopo? Alafu mimi naomba jamani tuchangamke. Tumekuja Kawangware jamani, eh? Kenya inatutazama kwenye runinga ya NTV. Wacha tusikie huu jamaa anasema nini.
Kwa majina yangu naitwa Benson Kasisi. Nashukuru kwa mkutano kama huu. Naweza sema nimekuwa hapa kutoka 2007 na mpaka wa leo niko hapa. Ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kupiga kura, nikapigia ule mrengo ambao nilipigia, na baadaye kidogo kukatoka shida fulani, na hiyo shida nikiangalia ililetwa na wale viongozi wetu ambao tulikuwa nao. Hiyo ni ya kwanza. Alafu sasa walipokuja kule chini, kwa sababu kando na kuwa kuna president, kuna ule mtu ambaye MCA na MP ambao tuko naye pale chini anachangia pia, kwa sababu atakuja walikuja mimi nikiona na wakachangia kwa njia moja, nasema nilifanyiwa, niliibiwa ama nilifanya kitu fulani.
Na katika hiyo hali ya kusema hivyo, nao kijana kwa sababu anasema nilikuwa nimewekeza pale, basi anachukua hatua ya kuenda kupiga mwenzake mwenye alikuwa anaona akisema bado niko kwa ule mlengo mwingine. Ile kitu ingine ambayo nimeona tumekuwa nayo ni kana kwamba sisi ni majirani karibu hapa tu Kawangware, kwa sababu shida mingi ambao hukuwa hapa inaanzia hapa Kawangware ikiteremka pale.
Naam.
Kama mwaka ambao election ambao imepita, ukiangalia tulikuwa na mlengo mmoja upande ule wa South walikuwa upande wana support kikundi fulani ama chama fulani, na upande huu mwingine ilikuwa ni chama tofauti. Sasa unaona wakati watu wa pale wanasema tumeibiwa, wale upande mwingine wanasema tulikuwa sawa. Sasa wakikutana hapa katikati unapata ni mapanga.
Haya.
Asanteni.
Jamani, mpigieni makofi Zeina pamoja na VC wetu na jamaa wetu wa Kawangware. Hapa kusema ule ukweli ni tukubaliane kwamba wengi wanasema hawakubali kushindwa. Lakini kumbuka fahali wawili wakipigana ni zile nyasi ambazo zinaumia, na nyasi ni wananchi wa Kawangware. Sasa sijui tufanyeje, kwa sababu ni siku chache ambazo zimesalia. Hizi kura tumeziweka kwenye roho, tutaziondoaje kwenye roho? Kazi kwako Zainab.
Mimi nina maswali mawili Frida. Kuna jamaa hapa amesema unapewa 200 unaenda nyumbani kwa nyumba huna kitu unafurahia. Unajua sisi madem si waambiwa tumezoea kukula fare. No lazima simu ni story na dai.
Naam.
Mbona msifanye hivyo? Si ndio? Mwanasiasa akikupatia shilingi 200 lazima simu unaenda kwako unalala. Mbona unaenda street kumpiga mtu?
Ni kujibu kidogo. Kuzima simu iko na kwa mademu umetuzimia sana, na ujue ya kwamba pia ukizima kuna wale vijana wenye wako na internet watakutafuta penye umekaa. So I'm just trying to say, yes, I'm just trying to say that in most cases unapata ya kwamba hawa wanasiasa ambao wanatupatia hii shilingi 200, 1000 tuende tufanye jambo fulani, wako na rada pia wa vijana.
Ulikula pesa ya wenyewe na ukaenda.
Kwa sababu before afikie yule kijana, kuna tena kikundi tungine tena ako nacho hapa.
Kwa hivyo ameshapiga rada yake, anajua fulani ako fulani.
Sasa amepiga rada wale vijana, and it happens, unapata ya kwamba mbunge fulani hakupata kura ambaye alikuwa anafikiria atapata. Anaita vijana kwake ama watu wazima kwake, anafunga gate na vijana watu wake, kiboko inaanza. So ushaona wengi vijana watu wamepigwa.
Ulichukua pesa yangu kunifanya vile ulifanya.
Sasa wewe pia ukienda pale na pengine ulikuwa njaa na ukakosa kutimiza yale malengo yake, hata na wewe pia maisha yako ikataraini. Lakini tuseme hivi, tukiwacha hayo kidogo tu, kidogo tu dakika moja, ninajaribu kujiuliza hivi, tangu lini sisi kama Wakenya tutaanza kufundishana na kusemezana ile lugha ya ku failure? You know, the word failure is not in our language as a nation.
Na asiyekubali kushindwa si mshindani.
Hata hawa ukiwauliza, ndio hivyo sasa. Hata hawa ukiwauliza, mtoto akienda saizi ni CBC, sijui grade what, grade what, ndio hivyo sasa.
Lazima kuwe number 1.
Akipata, enzi zetu lilikuwa na alama 700 out of 700.
Yes.
Ukuje nyumbani na alama 200, my friend, utaona chamcha makuni. Lakini kuja na alama 500. So inamaanisha ya kwamba hata na sisi lazima sasa tuanze pale nyumbani. Fundisha huyu mtoto ya kwamba hata ukianguka leo, hata na kesho fanya bidii. Lakini isiwe ni kifo, ukianguka ni kifo. That is, huyu mtoto akisonga hivyo anataka kuwa mwanasiasa, in his mind and her mind ni I must win. There is no language of defeat.
Sasa lazima tuchukue tuende kwenye mapumziko mafupi, na tukirudi Wambui, ningependa kusikia kutoka kwako. Wakenya hapa wamesema shida ni mwanasiasa, shida ni mwanasiasa, shida ni mwanasiasa, lakini tunazidi kuwapa kura kila uchaguzi. Unajua mwanasiasa fulani ni shida, lakini unazidi kumpa kura. Kwa hivyo labda tukirudi utaweza kutuelezea wakati mkifanya hizo town hall, mnaweza kuambia mwananchi vipi hiyo dhana itoke kwa akili kuwa ni sawa kubadilisha mwanasiasa wako. We'll be right back after this break.
Tupige makofi jamani.
The Communications Authority of Kenya, CA, regulates the broadcasting industry, promoting development of local content and ensuring responsible use of broadcasting platforms for national good. The Communications Authority of Kenya.
opening your world.
Selena,
Don't get puzzled. She's my twin. I shine your toilet and I bathroom. So, is your bathroom clean?
Yes!
Presenting the new Harpic Bathroom Cleaner. Compared to ordinary detergents, its thick formulation gives you superior cleaning and kills 99.9% of germs and viruses all around the bathroom. Blue and red Harpic Bathroom and Toilet Cleaner cleans and kills 99.9% of germs and viruses.
for the toilet for the bathroom.
Huh? Well, nature is full of wonders. Red Bull gives you wings.
Since the pandemic, all mums know to be cautious of the many kinds of everyday germs that spread easily. Get peace of mind and protect the ones you love with the power of Dettol Bar Soap. It cleans and protects from up to 100 illness-causing germs. So no matter what type of mum you are, trust Dettol.
Dettol antibacterial soap 60 grams is now 50 shillings.
Today we're on Happy Kenya Clean Toilet Mission. And we're visiting Mama Zawadi live in Nairobi. Come with me.
Ah, Selena!
Mama Zawadi, how do you keep your toilet clean?
I use normal detergent and bleach for washing.
The detergent and bleach cleanless can leave behind yellowness, rust, and germs. Harpic's 10 times better cleaning compared to regular detergents and bleach, and kills 99.9% illness-causing germs in your toilet, including the COVID-19 virus.
Wow, Selena! Nimeamini sasa.
Really?
Yes.
Now that she's part of the mission, the next house is yours.
Check it. Let's talk about banking. Or let's talk about dreams and goals. Your dreams, your goals.
If you're like Louise, you value doing biz with ease. Or maybe you're like Dan, a family man with a plan. At Diamond Trust Bank, it starts with one dream, one goal, one deposit, and one transaction. Pamoja, let's make it happen. So don't just bank with us, bank on us.
How do you keep your toilet clean?
I use normal detergent and bleach for washing.
The detergent and bleach cleanless can leave behind yellowness, rust, and germs. Harpic's 10 times better cleaning compared to regular detergents and bleach, and kills 99.9% illness-causing germs in your toilet, including the COVID-19 virus.
I'm late.
Whatever it is can wait, sawa.
My period is late.
Huh?
I think I'm pregnant.
Very soon, you'll make very wonderful memories with your own kids.
I can't wait.
Babe, you're back. Look who's here.
Ni kwa sababu hakuwa around ndio maana siku mention Kevin.
Venye nilibambo yani hata bishti yangu akamkunichekia hata uko ndani.
Point yako ni gani?
Nilikuwa Afghan.
Unataka kuniambia ulikuwa special forces?
Next time ndio mimi kichwa yako. Kang'ethe.
Get peace of mind and protect the ones you love with the power of Dettol Bar Soap. It cleans and protects from up to 100 illness-causing germs. So no matter what type of mum you are, trust Dettol.
KenGen is East Africa's largest electricity producer, generating over 70% of the electricity consumed in the country. Kenya is now number 6 among top geothermal energy producers in the world. But how is geothermal energy produced? What are the unique byproducts of the geothermal energy? How does geothermal generation help Kenya achieve its commitment of reducing greenhouse gas emissions by 32% by year 2030? Tune in this Sunday, the 17th of July at 10 p.m. on NTV to understand how geothermal energy provides an unparalleled response to the energy trilemma of green, clean, and sustainable.
Life is for the living. Make sure you live it well. Life is for the living, and making sure that those who we love will be well taken care of.
Welcome back. We are having a conversation about how to ensure that we go into a peaceful election come August 9, and we are in Dagoretti in Nairobi County having this conversation. Na at this point ningependa kuwajulisha wakazi wa Kawangware kuwa DCC Tom Anjere wa Dagoretti yuko hapa ndani. DCC, unaweza salimia wananchi waone uso wako. Naam, kwa hivyo at some point labda kutakuwa na maswali kwako kutoka kwa wananchi uweze kuelezea ni vipi utahakikisha kuwa uchaguzi utakuwa salama. Lakini kabla tuende kwenye break, tukua kwako hapa NCIC, wananchi wa Kawangware walisema shida ni mwanasiasa, shida ni mwanasiasa. 2007 pia wakasema shida ilikuwa mwanasiasa, na saizi bado tunasema shida ni mwanasiasa. Mbona tunazidi kuwapa wanasiasa hao hao kura?
Kabla tulaumu wanasiasa, kwanza tukumbuke hawa viongozi ni sisi tulichagua. Sio watu wa nchi ingine walikuja wakatuchagulia viongozi, ni sisi wa Kenya ambao tulienda kwa ballot na tukasema tunataka huyu kiongozi. Na sometimes inasemekana the leaders are a reflection of the people.
A reflection of us. Yes.
We are the ones who decide the type of leaders we want. Mi naweza waeleza wananchi hivi. La kwanza, ule mwanasiasa akikuja kukuchochea ama kuchochea especially the youth, kwa sababu tumeona ya kwamba youth ndo wanatumika vibaya kwenye ghasia za uchaguzi. Akikuja kukuchochea wewe kama kijana, jiulize ya kwamba mtoto wa huyu mwanasiasa yupo wapi? Either ako nchi za nje akisoma, ama ako kwa makazi kwa very big institutions in this country analipwa mshahara mnono, ama ako nyumbani akifanya mambo zake. Ule mwanasiasa mbona asilete mtoto wake aje hapo afanye hiyo vurugu ambayo huyu mwanasiasa anataka kukutuma? Tukumbuke ya kwamba kukiwa na vurugu lazima mtu ataumia. Na nani ataumia? Ni wewe kijana ambaye umeenda kupigana. Ni bibi yako ambaye umeacha nyumbani akiwa mjamzito, akiwa na mtoto, akiwa na watoto wadogo, atabaki akiwa mjane. Ni mzazi wako atabaki bila mtoto wa kumwangalia. Kwa hivyo lazima tujiulize hizi maswali. Tukienda kufanya vurugu kwenye mikutano ya siasa, kwa sababu ni ukweli vijana wengi wanatumika sana na wanasiasa kufanya hivi. Tumeacha familia zetu vipi? Na kukikuwa na ile stray bullet ambayo polisi atarusha ili kumaliza hiyo vurugu, itapita na nani? Itapita na wewe ama itapita na ule mwanasiasa? Lazima tujiulize. Kuna ile utafiti tulifanya kama NCIC na tukaona ya kwamba kuna various reasons ambazo zinafanya wananchi wasikuwe na ile trust ya kwamba kutakuwa sawa. Number one, wananchi sometimes wanakosa kutrust institutions. Unapata ya kwamba wanafikiria ya kwamba maybe IEBC itaiba uchaguzi. Ama maybe mtu fulani akichukua serikali hataangalia kabila zingine. Yani wananchi wanakosa trust na serikali ya Kenya, wanakosa trust na institutions kama IEBC na zinginezo. So what can be done? Serikali ni kubuild trust kwa mwananchi ili mwananchi ajisikie ya kwamba hii tume yetu ya IEBC itafanya uchaguzi vile inavyofaa. Ni kufanya trust na wananchi kama serikali ili mwananchi yeyote, whether president mwenye amechaguliwa ni Mjaluo, whether ni Mkalenjin, whether ni Mcoast, whether ni Mkikuyu, whether ni Mturkana ama kabila ile ingine yoyote, hizi kabila zingine zote zijisikie ya kwamba hata kama ule kiongozi yako pale si wa kutoka kwa kabila langu, ataangalia maslahi yangu, maanake kiongozi ni wa kuunganisha Wakenya wala si wa kuwatenganisha.
Tuko salama.
Kwa hivyo pia leadership yetu iweke ile trust na tumalize hii mambo ya tribalism. Watu wapendane, Mjaluo apende Mkalenjin, Mkalenjin apende Mturkana, Mturkana apende yani kila mtu awe na upendo kwa mwenzake, kwa sababu Kenya ni nchi yetu sisi wote.
Kulikuwa na suggestion tulipokuwa barabarani kuwa address your issue, labda nyinyi kama NCIC muanze kudiscussion na Ministry of Education kuanza hizi messaging of peace in the education system.
Ndio.
Hiyo ni suggestion ambayo mnaweza chukulia seriously.
Yes, tumeichukulia very seriously, hata tulienda kwa curriculum developers na saa hii ile intervention ambayo tumeweka ni kuna Zile zinaitwa peace clubs kwenye kila shule. Ati kila shule iko na ile club ambayo wanafunzi wanapatana every Tuesday na wanaongea mambo ya amani na wanazungumza na wanapendana, na inakuwa ni ile club ambayo iko recognized kwenye shule. Na hata wakati mwingine tunaenda kwenye hizi shule, tunakutana na wanafunzi na tunaongea na wao. Lakini kwenye curriculum development tuko in those talks, lakini kwa sababu inachukua muda, si kitu ambayo inaweza implementiwa immediately. Hiyo within maybe a few years tutaweza kuona mabadiliko hapo. Lakini that is something that we have taken very seriously and we are working on it, and we think it is very necessary, kwa sababu mtoto kutoka awe pale mdogo, ukimfunza njia za amani, hatawahi tokana na hapo.
You're working on.
Mi nakumbuka vizuri sana generation yangu, sisi hatukuwa tunajua ukabila. Sisi mambo ya ukabila tulijua 2007. Tukashangaa ya kwamba ala, kwa hivyo naweza uliwa kwa sababu mi ni Mkikuyu.
Nini imefanyika?
Kwa hivyo naweza incitiwa against my brother kwa sababu yeye ni wa kabila ingine. Hapo ndipo tulishangaa ya kwamba kweli kuna huu ukabila, lakini sisi our generation, and we were wrong because we never knew any bad thing with someone being of a different tribe. In fact, we used to admire that, hey, huyu ni Masai, una admire jina yake ina sound vizuri sana. Tulikuwa tunaona it's a good thing kusoma na watu wanaitwa Nyangweso, kusoma na watu wanaitwa Mora. We really admired it until that moment 2007, and I remember very well I was in Form 3, where we saw different people coming from different schools, high schools, wanaletwa shule yetu. Tukaambiwa wamekuja shule yetu kwa sababu hawawezi somea kwao, kwao kuna hizo vurugu na wao ni wa kabila fulani, kwa hivyo huko hawatakikani. So our generation was really, really wronged.
Affected.
We were affected because at that particular point you realized, wow, so my tribe is something that can really make me die.
Mpaka saizi unaogopa kusema jina lako mbele ya watu.
Kabisa, yeah, unaicheza chini. Kwa hivyo ile naweza recommend ni kwamba going forward as Kenyans we must decide how are we bringing up our children. Tunataka kuwa incite kwa sababu wazazi ndo unasikianga wakiambia wale watoto usicheze na huyo. Huyo si wa kabila lako. Wakati wa siasa unaambiwa tunachagua huyu kwa sababu ni wa hii kabila. Lakini lazima tuamue kama wananchi tuseme huu ukabila lazima tuumalize, tusonge mbele kama watu wanapendana na watu wa Kenya moja, nchi moja ambayo one nation, one people.
One people. Ndio. Michael, that's a good place to bring you in. Eh?
Yes.
Tunaenda uchaguzi, imebaki siku kadhaa. Eh?
20 na
Siku kadhaa tu na tunafika kwenye uchaguzi. Is there a foolproof way kuhakikisha kuwa kutakuwa na amani, hakuna vurugu, elections bila noma?
One, wacha niseme hivi before nijibu hiyo swali. Shirika za serikali kama NCIC ambao wako hapa wamekuja, tunawashukuru tu bado. Lakini mimi ningependa kusema hivi, saidieni wananchi. Ninajua katiba imeweka wananchi mbele ya kwamba we the people, but we the people is to the extent that the people cannot go beyond that. Inawachiwa kitengo fulani. Kama sasa hii mambo ya juzi, I think EACC wakasema ya kwamba parliament yenye inakuja itakuwa gani?
Itakuwa na majambazi wengi.
Itakuwa na ehe, that is the word, itakuwa na majambazi wengi.
Majambazi. Ni Matiang'i alisema.
Na kuna mpaka wakati wanapatiana hao majina, wanaambia IEBC hapana, hawa hawatoshi. IEBC pia wanasonga pale, wanasema sisi hatuna mandate, tumefungwa kisheria, kikatiba imetufunga. Unarushia wananchi noma. Hawa wananchi ukiwarushia noma, dadangu, yule aliye njaa hana fikra. Mtu mwenye ako na njaa hana fikra. And hungry mind cannot reason, cannot think. So when you leave this thing for these people, at some point definitely mtu atasema mimi wacha nipige kura kwa sababu jana nilipata shilingi 200 ni watoto wangu wakakula. Ama inaendanga namna gani?
Kwanza sasa hivi ile unga. Sasa hivi ile unga ni expensive.
Wacha mimi nipigie huyu amenipatia umbrella. Sasa mimi kwa sababu niko kwa kibanda pale, umbrella, jua haichomi nini nyanya zangu pale.
Haitachoma nyanya.
Those are the issues. But if you look at the real sense, those are so petty issues.
Lakini inatubidi kwa sababu hapo ndio pale penye tuko. Sasa tunasema hivi, tuwacheni kurudishia wananchi noma. Kama kuna kile kitengo cha kisheria ina deal na mambo, toweni hawa watu kwa barabara. Kwa sababu hawa ndio watakuja na hii pesa, hawa ndio wataleta vurugu, watamwaga, wanaweza ingia hapa ndani na kila mtu anatoka na 2,000. Hapa venye tumekaa saa hii, kila mtu anatoka na 2,000. Na kule niliwacha ikiwa njaa, hakuna kitu kule nyuma. Niambie kesho nitafanya nini? So, going forward as a nation, let us try to use the mechanisms that ziko pale. Zile njia, mikakati ambazo ziko kisheria na zile ambazo tumepewa pia kama wananchi. Tunawasupport na tunawasukuma ili by the end of the day, because venye tu amesema, show me your leader and I'll tell you the kind of a person you are.
You are, yes.
Do you get that? And I was like, really? If my leader is going to fight one another in parliament, does that mean sisi ni watu wa vita? Do they get that thing? So inakufanya hata na wewe sasa sometimes tunasemaga, I don't come from Dagoretti, or I don't come from Westlands, or I don't come from Kamkunji, because you've already seen the person you are associated with.
Unajitoa na hiyo story. Yes.
So going forward, let us just try to embrace peace. Hii mambo ni yetu yote. Wacha tuongeleshane, tusemezane kwa community, even at our own level, the smallest unit. And I like Bwana DCC. Sometimes when we go to his office, tunasema we need community dialogues. We sit down with our young boys. The boda boda chairman mwenye alikuwa anaongea pale, anajua sometimes we call them in this kind of meeting. Tunawaambia hapana, if you are fighting for Michael, na Michael anaenda kushake hand na madam here, whom are you going to fight for today? Kesho Michael akichange tactics, a shake hand na wewe, sasa huyu anakuwa mzuri, Michael sasa anakuwa mbaya.
Unakasirika.
So at what point are we learning that hii ni tunaitanga reverse psychology? Unatoa ile kando, unaleta ingine yenye sasa mtu afikirii itakuwa wapi hapo. So ni sisi tu bado. Let us try to sensitize the people, we talk to them, but at most let this institution pia wasaidie wananchi.
Frida, najua uko tayari kuanza kutuelezea kidogo mambo na link kati ya elections na COVID, lakini ningependa kumpa Bwana DCC dakika 2 tu aweze kuambia wakazi wa hapa Dagoretti ni vipi yeye kama DCC Dagoretti amehakikisha kuwa hii election haitakuwa na noma, na ni vipi atahakikisha. Bwana DCC, microphone ikikufikia, labda nikueleze swali ambalo ningependa ujibu. Ni vipi umehakikisha kuwa hii elections hakutakuwa na noma hapa Kawangware, na ni vipi pia utahakikisha kuwa hii noma ambayo Michael hapa anazungumzia hairudishiwi wa Kenya? Ni yote ni serikali imeweza kushughulikia, labda kama ni polisi mumeweza kuongeza polisi, mumeona list ya NCIC kuona hotspots ni wapi, ni vipi mtaboost your security, na ni vipi umehakikishia wakazi wa Kawangware kuwa hii elections hakutanuka? Bwana DCC, ningependa uinuke ndo wakazi wakuone. Hapo hapo tu kwenye uko ni sawa, geuka tu angalia wananchi. Iko sawa, zungumza tu. Haiko? Chukua.
Ya, asante kwa hii nafasi. Kwanza kabisa ningependa kupongeza juhudi za NTV na NCIC kuja kuleta kikao hiki katika wilaya yetu ya Dagoretti. Kwa muda Dagoretti imejulikana kwa sifa ambayo sio nzuri sana, na mimi niko na imani ya kwamba kupitia kwa vikao kama hivi, initiatives kama hizi, tutaweza rekebisha yale ambayo yamekuwa yakitendeka miaka nenda miaka rudi. Ya kwanza, tumeweka juhudi na mikakati mingi sana katika ile hali ya kuhakikisha kwamba tutakuwa na uchaguzi usio na noma na uchaguzi wa amani. Tumefanya kikao na wale ambao wanawania uchaguzi kabla hawajapeana makaratasi yao kule kwa IEBC, na tukawaeleza kwamba kama serikali na maafisa ambao wanahusika na masuala ya usalama, tunataka kuona kwamba they stick to IEBC guidelines, na pia zile mikutano zao za campaign zinazingatia masuala ya usalama. Vile vile tumekuwa na town hall meetings katika kila location. Kufikia sasa tumeweza kutembelea kata 7 kati ya kata 9 ambazo ziko kwenye wilaya hii, Na tumesalia na kata mbili. Mwisho wa wiki hii tutakuwa na conference ya usalama pale shule ya Precious Blood ambayo pia itahamasisha viongozi katika kila kata kutoka maeneo haya. Tumekuwa vile vile na vikao vingi sana na kamati ya usalama ambayo inaongozwa na Mr. Law ambaye ako hapa, na kila wiki tuwakutana na tunapanga mikutano mingine kama hiyo. Tumekuwa vile vile na mikutano ya mabaraza, tumetembelea katika karibu kila sehemu ya wilaya hii, na hii pia ni katika ile hali ya kuhakikisha kwamba tunahamasisha wananchi na kuwahimiza kuishi kwa njia ambazo ni za usalama. Tumefanya ile kitu tunasema mapping, kujaribu kuangalia ni sehemu gani ambazo huwa ziko katika hali ya hatari sana na ni vitu zipi ambazo zinachangia kuzorota kwa usalama ama kuchangia kwa uhalifu wakati huo. Na hii tumeweka mikakati ikiwemo sasa kuna mpango wa serikali wa kazi mtaani, kwa sababu hawa vijana umesikia shida kubwa ni ile 200 wanapewa. So hii tayari kama serikali tumeshakabiliana nayo, kwa sababu hii ni kazi watafanya kama miezi 3 na kila siku wanapewa shilingi 455 na zaidi ya ile 200. Vile vile katika kabla wajaanza kazi kila siku tunafanya vikao na wao kila asubuhi kuwahimiza kwamba wawe mabalozi wazuri katika ile hali ya kuimarisha usalama zile sehemu ambazo wanaishi. Na tuko na imani ya kwamba kupitia mikakati hii mipango yote tumetilia mkazo, tutakuwa na uchaguzi tofauti wakati huu kuliko ile miaka mingine. Vile vile kama serikali tumesema let it not just be the responsibility of the government alone kuhakikisha kuna usalama. Na tumehusisha viongozi wa kidini, tumesema kupitia kwa ile mpango wa nyumba kumi, community policing, tueleze zile mipango zinaendelea katika ile maeneo. Ile violence tumekuwa tukiexperience in the past haikuwa ikifanywa na mtu mmoja, ilikuwa inafanywa na makundi na mpangilio fulani. Silaha zitanunuliwa zifichwe mahali fulani, zile silaha zanunuliwa kwenye supermarket ama ile hardware. Na hizi vikao zote ambazo tuko nazo tunahusisha hata wafanyabiashara. We want them to be accountable. Tunataka pia nao watueleze, tumeona fulani ananunua panga 50 hapa, hizo panga zaelekezwa wapi? Tunafanya kazi mzuri sana na viongozi wa pikipiki, bodaboda, kwa sababu mahali pale gari haiwezi ikafika, pikipiki huwa inafika, inapenya mpaka inafika kule kwingine. Tumewahamasisha na tumewahimiza kwamba pia nao wawe mstari wa mbele kutueleza kwamba ni yapi yanaendelea kule. Tayari tumewahimiza kujiunga kwenye SACCO, tumechukua database yao na sasa tumewaweka katika ile hali ambapo hakuna ile negative mobilization kwa watu wa pikipiki. Mara nyingi wanasiasa wamewatumia kwa njia ambayo haifai, lakini sasa ni rahisi sana kuita viongozi wa bodaboda na kuwapatia habari kutoka kwa serikali na kuwapatia mwelekeo. So there's a lot we are doing as a government and I think we are open to discussion. Na pia tumepeana nambari ya kupeana habari kwa haraka pasipo na gharama kwa mwananchi. Hii tunaita Mulika, ambapo anytime, even now where you are seated, you can just communicate, you post a message na itakuwa relayed Nairobi, hata PS wetu ataisoma, hata waziri ataisoma, regional commissioner ataisoma, mkubwa wa polisi yote ataisoma kwa hali mambo yote ile ya usalama. So this is one of the most effective ways ambayo tunafanya, and I think going forward we have planned to put up a toll number ambapo mwananchi akiwa hapa ataweza akatuzungumzia, na tutakuwa na secretariat yetu hapo kwa ofisi, na pia mambo ya disaster management team tumereactivate ili just in case kunaweza kuwa na tashwishi yoyote, mambo ile ingine hii mambo tutakuwa na ambulance na mambo kama hayo, labda kama kuna moto na mambo kama hayo. Tumeweka mipango kabambe kabisa, ikifikia wakati wa uchaguzi tutakuwa tumekabiliana na mambo yote yale yanaweza yakatokea. Mwisho kabisa
Bwana DCC, kabla ufike hilo jambo la mwisho, ningependa kukuuliza, umesikia hapa NCIC wakisema kuna kesi kama 200 ambazo ziko kotini kuhusiana na hate speech. Wewe kama DCC hapa Dagoretti, kuna kesi zozote ambazo umeona, kuna mwanasiasa yote ambaye umeona anachochea wananchi?
So far hakuna kesi ya mwanasiasa kuchochea mwananchi because tuko na kitengo maalum ya DCI with special instruments ambazo tukienda kikao kama hiki, Kama kuna ni kikao cha wanasiasa, we are able to tape that communication. And therefore, so far we have not been able to prosecute any aspirant along those lines.
Okay, thank you very much. We need to take a very quick break. Maybe you can conclude in 15 seconds.
In 15 seconds, I think nataka tu kupeana uhakikisho ya kwamba as a sub-county we are ready for the elections.
Yes.
Tumeimarisha doria na we are open kwa masuala yote ya usalama. Wananchi wako huru, ofisi zetu ziko wazi, tunaweza zungumzia pamoja. Thank you.
Asante sana Bwana DCC, asante sana. Frida, umekuwa ukizunguka, umezungumza na wakazi wa Kawangware. Labda unakuambia nini tukienda kwenye mapumziko mafupi? Wakazi wa Kawangware wamekwambia nini?
Naam, kabla tujachukua mapumziko mafupi, labda tu nizungumze na wanawake kwa sababu wanaume ndio wamejitokeza kwa sana. Mami, zungumza nasi tutuambie, wakati huu wa siasa, wewe kama mwanamke umeathirika vipi, lakini tukisonga mbele suluhu ni ipi? Ehe. Haya, huu mama amesema yeye anaogopa kuzungumza. Kuna mama mwingine hapa. Na mami, naomba uzungumze nasi. Anza na jina lako, jitambulishe. Nazungumza kwa niaba ya kina mama.
Kutoka Dagoretti Sub County. Na mi nashukuru sana kwa hichi kikao ambao tumeketi hapa juu ya amani ya nchi yetu na wakaaji, hasa pahali mtu amekaa ndipo kwake. Kwanza nimeshukuru sana, na mi kuna swali mnauliza our area DCC, mambo ya furugu na nini. Sisi kama wanaamani, sio lazima tugoje furugu ifanyike ndio bwana DCC aache kazi yake kwa ofisi ndio akuje pahali mashinani. Sisi ni ambassadors wake, sisi na machifu wetu. Machifu wetu tukiwa lazima tunawajulisha mashinani kunaendeleaje. Tukiona furugu lazima nikimbie hapo kwanza kabla hata sijafahamisha kulingana na vile hao watu wana behave, ama kama wako na silaha. Kama wako na silaha, unajua how to contact your area chief or assistant chief wa sublocation yako.
Naam, tukimalizia.
Haya, na kumalizia, wacheni tu hata sisi wananchi tuache kublame hawa wanasiasa. Ukija hapo mashinani, mama hawafanyi kazi kuanzia asubuhi mpaka jioni, anakaa barabarani, anagojea mwanasiasa atapita akienda wapi, anamfuatilia. Wacheni tuseme cha ukweli, badala ya wewe mama kuomba, unakimbizana na huyo mwanasiasa akikwambia tusiana nikupatie 500 ama 200, unafanya the same thing, na hiyo ni kitu tunakataa.
Tumpigeni makofi jamani kwa sababu ya muda.
Hapana, hapana, hiyo haiwezekani. Hatutaki furugu ya 207, 206, 208. Hatutaki tena. Wamama tuliumia na watoto wetu, na sisi wamama sasa sio vijana, sisi wamama ndio tunatumika. Tumekataa hiyo. Na vijana, hongera, hongera sana, mumeacha hiyo kazi, mumeachia sisi akina mama.
Haya, asante.
Na wanaamani, tuweke amani, tuweke amani hapa kwetu, maana kesho nitakuhitaji. Tumeshukuru sana, hata kukiwa na njaa, tuache hiyo wimbo ya njaa, tufanye kazi.
Haya, mama jamani amesema tufanye kazi. Naam, mtazamaji, tutakuwa tunachukua mapumziko mafupi, usiende mbali na kumbuka kwamba bado tunazidi kuzungumzia maswala ya chanjo, kwa sababu katika msimu huu wa kura ni muhimu sana ujiangalie wewe na jirani wako. Kumbuka kwamba tuko nao wafadhili wetu NCIC, Tume ya Uwiano na Utangamano, EKES, European Center for Electoral Support. Na tukirudi kutoka mapumzikoni nitakuwa nataja wafadhili wengine. Wana Kawangware hoye! Tunarudi na mengi, msiende mbali kwa sasa, tuelekee madukani.
We shall legalize weed.
Professor George Luchiri Wajackoyah of the Roots Party.
Semeni Baba Care. Baba Care.
Raila Amolo Odinga of the Azimio la Umoja One Kenya Party.
Unajua mimi sina pesa ya serikali, ama ya kashfa.
David Mwaure Waihiga of the Agano Party and
Tunasema kazi ni nini?
William Samoei Ruto of the Kenya Kwanza Alliance. Presidential Debate 2022. Do not adjust your sets.
Good morning.
We are now closer to you than ever before, with a fresh new look as good as the bangers we play. You can now catch live action in studio across our social media platforms and get a front row seat experience to your favorite shows. We are going beyond the sound to welcome you into our house. Chat live with your favorite host, call in, tweet, and follow us on our social media platforms at NationFM_Kenya on Instagram, NationFM on Facebook, NationFMKE on Twitter, YouTube, and TikTok. This is 96.3 Nation FM. This is where good music lives.
I thought you were done with us.
What did you expect me to do? Be happy that you're married to that goon.
Wacha uongo tafadhali.
But mimi sikudanganyi, baby.
Monica, juu hakuna place hii conversation inaenda, toka uende. Ishia.
Thanks to the delicious taste of Tupike sifted maize meal. But if you ask me, itabidi wazoee. Try the tasty, nutritious Tupike sifted maize meal, now available near you. Ugali ni Tupike.
Life is for the living. Make sure you live it well. Life is for the living, and making sure that those who we love will be well taken care of.
Wizara ya Afya ikishirikiana na shirika la USAID wameungana nasi katika maswala ya kupata chanjo msimu huu ambao tunaelekea katika uchaguzi mkuu, lakini si maswala tu ya uchaguzi mkuu, bali pia ni wakati ambapo janga la COVID-19 limegonga anga na ni janga ambalo limetikisa nchi kadha wa kadha ikiwemo nchi ya Kenya. Na kwa sasa mtazamaji, nitakuwa naungana na wahudumu wa afya ambao watatujuza mengi, kwa sababu eneo hili la Kawangware inafahamika kwamba Wakenya wa Kawangware wanaogopa kupata chanjo, wanasema wao wanaogopa zile athari. Je, ni dhana? Ni ukweli kwamba kuna athari? Sitazungumza mengi, mhudumu wa afya atujuze yeye mwenyewe. Nimeangalia kitabu, kufikia sasa ni kama watu 17 20 tu ambao wamejitokeza. Hapa ndani kuna mamilioni ya watu. Kwa nini wanaogopa chanjo?
Okay, sababu ya hao kuweza kuogopa ni wanapatiana sababu tofauti tofauti. Wengine wanasema kwamba wanaogopa uchungu wa shindano, wengine wanasema kuna hizi tunaita myths and misconceptions ambazo zina circulate within the wards, various wards. Na wengine pia nafikiri ni sababu wako na ile knowledge gap, hawajui ni kwa nini wapate chanjo, na ikiwa wamepata hiyo virusi vya COVID ni madhara gani wataweza kupata kwa miili yao. Lakini tumejaribu sana kuweza kuwaeleza na wengine wamekubali, wameweza kuchanjwa, lakini bado kuna idadi kubwa ambao bado hawaja.
Kwa hivyo zile dhana za kwamba wanaume wanaogopa, jamani, kidogo itaathiri utendakazi wao, natumai kwamba unanielewa vizuri. Kina mama wajawazito pia wanaogopa, zile ni dhana, si ukweli?
Hizo ni dhana tu, na ni kweli kama vile umesema, kuna wengi sana wanaogopa, hasa wanaume, na tumekuwa tukiwaeleza kwamba chanjo ya COVID haina uhusiano wowote na viungo vyao vya uzazi. Huenda walikuwa na shida hapo mbeleni, lakini tunaambiwa wajitokeze tuweze kuwasaidia ikiwa kuna hiyo line nyingine wako na shida, lakini chanjo wajitokeze waweze kupata kwa sababu ni kwa faida yao.
Haya, tunazungumzia masuala ya chanjo, tunahimiza Wakenya waje hapa kuchanjwa, lakini kiusema ukweli ni kwamba ni wakati wa uchaguzi. Tunaona kwamba kampeni zinaendelea kila uchao. Wakenya wengi hawavai barakoa, wengine hawajachanjwa. Ina maana gani? Msukumo huu una maana gani haswa wakati huu wa uchaguzi?
Haswa naweza jaribu kuambia Wakenya wenzangu ni vizuri tuchanjwe na ni vizuri tuendelee kuvaa barakoa ndio tuweze kujikinga.
Hata tunapojikinga pia tunawakinga wazazi wetu na ndugu na dada zetu. Si sisi peke yetu tunajikinga. So ni muhimu kufuatilia tunavyoambiwa na Ministry of Health, tufuatilie hizo protocols zenye waliweka in place. Hata kama walisema tuache, ni vizuri we take the initiative to make sure tunajikinga sisi wenyewe kama wananchi na tusingoje the leaders wakuja watuambie vile tunafaa kufanya.
Naam, asante sana. Kama unavyoona mtazamaji, hapa tunazidi kuendelea na shughuli nzima ya kuchanjwa, na bila shaka lazima tupate chanjo ili tuweze kukaa chonjo na pia tuwe na election bila noma. Kufikia hapa nitakuwa namrudishia mwenzangu Zainab aweze kuzungumza na jopo lake, atueleze mawili matatu, kwa sababu Kawangware wako na njaa na wanataka kupata shibe ya uwiano na utangamano wa taifa letu. Zainab.
Rift Valley. Na huko Rift Valley kuna mwanadada ambaye alituambia alipata chanjo mbili na ilikuwa mwezi Machi, chanjo yake ya mwisho ilikuwa mwezi Machi, na tangu wakati huo hadi sasa hajaona hedhi, hana mimba na hata hamu na mzee hana. Na aliyejiunga nasi hapa kwenye jopo ni Daktari Jared Mecha ambaye ni Implementation Advisor USAID Fahari ya Jamii. Kwa hivyo daktari, ningependa kuanza na umesikia mtaalam pale nje akisema hakuna madhara yoyote ambayo unapata kutokana na chanjo ya COVID, lakini kuna mwanadada ambaye tulipata kwenye safari akisema alipata madhara na akataja madhara yenyewe. Je, uhalisia ni upi?
Uhalisi ni kwamba hizi chanjo zimefanyiwa research, uthabiti wa kutosha, na ukweli ni kwamba ziko safe, hazingeidhinishwa kama zilikuwa zipatikane na madhara yoyote. Kwa hivyo hiyo ni kitu ya kwanza, zimefanyiwa uthabiti wa kutosha, good research ambayo ilikuwa inaangaliwa na watu independent, na tukapata kwamba ni safe na zinasaidia.
Utafiti.
Hiyo ni kitu ya kwanza. Kitu ya pili ni kuelewa ya kwamba kuna kitu inaitwa coincidence. Coincidence ni kama Kiswahili mtanisaidia. Coincidence ni nini? Ni ile mnapatana na hali fulani na haikupangwa, haijapangwa.
Mm-hmm.
Sijui kama nimeelezea.
Just because two things happen doesn't mean they're related.
Vitu viwili vinalinganisha lakini havina uhusiano. Okay? Coincidence. Kwa hivyo katika hizi hao watu wote mabilioni ambao wamechanjwa, inaweza kutokea coincidence kwamba wakati ule unachanjwa kumbe kulikuwa na shida ingine, kitu ingine kwa mwili, na inajitokeza sambamba na kufanya nini?
Na vitu vingine kwa mwili ndio. Kuchanjwa.
Na kuchanjwa. Hiyo sio kusema kwamba chanjo imeileta, ni ile tu coincidence ya kwamba kuna kitu ilikuwa inachipuka chipuka alafu imejitokeza wakati umefanya nini? Umechanjwa. Kitu ya kufanya ni kupata ushauri kutoka kwa daktari, sio kueneza
Kutoka kwa daktari. Mbio uvumi.
jambo kama hilo. Sababu basi unaweza kupata kwamba hiyo ni dalili kumbe ya kitu ambayo inaanza kukua na unaweza kusaidiwa.
Mbio mbio tukimalizia, ni vipi Wakenya wanaweza kuhakikisha kuwa watakuwa safe wakati wa election? Wakati NCIC wakituambia mambo na peaceful, safe peacefully, wewe upande wa afya ni vipi Wakenya wanaweza kuwa safe?
So wakati huu wa election kuna vitu mbili inaendelea sambamba pia. Kitu ya kwanza ni kwamba watu wanakutana wengi pamoja. Na hiyo inafanya kueneza kwa urahisi kwa hizi viini za corona, ya flu na maneno mengine. Hiyo ndiyo kitu ya kwanza. Kitu ya pili, huu ni msimu wa nini? Wa baridi. Okay? Huu ni msimu wa baridi. Wakati wa msimu wa baridi pia uenezaji wa viini, viruses, corona, flu na vitu zingine inakuwa rahisi. Huu ndio wakati wa kupata chanjo, ndio ukue salama vile DCC amesema katika hali ya security, na pia ukue salama katika hali ya afya yako, ndio ukuje kusherehekea matokeo Na ile shughuli zako za kawaida.
Chanjo.
Isikuwe ni wakati ambapo utapata shida ya ugonjwa ambao ungeepuka, ama shida ambayo utapata kuathiriwa katika sehemu ya security katika huu msimu.
Daktari, asante sana. Unfortunately muda umetupa kisogo na inabidi tuweze kuondoka hapa site. Na ningependa kumshukuru NCIC hapa, Madam Wambui Nyutu ambaye ametupa muda wake na kuweza kutuelezea ni vipi NCIC wanahakikisha kuwa elections itakuwa elections bila noma, na ni vipi Wakenya wataweza kuhakikisha kuwa usalama umedumishwa na amani imedumishwa wakati huo wa uchaguzi. Na pia ningependa kumshukuru Michael Odora ambaye ni mkazi wa hapa Kawangware, ameweza kutuelezea yeye mwenyewe kama mkazi wa Kawangware ni nini anafanya kuhakikisha kuwa usalama unadumishwa. Frida, baridi imezidi, lakini inabidi ni wakati wa kwenda kunywa kikombe cha chai mbio mbio.
Na mnajua wakazi wa Kawangware walikuwa na maswali mengi, lakini msitie shaka, kwani bado ziara ya Mimi Mkenya inazidi kuendelea katika kaunti ya Nairobi. Mtazamaji, hapo kesho itakuwa Githurai tukiweza kuzungumza na wakazi wa eneo hilo, lakini wakazi wa Kawangware tunasema asante kwa sauti moja tu, labda tuseme mimi Mkenya, election bila noma. Hiyo ndio hashtag yetu mtazamaji. Kufikia hapo hatuna la ziada. Siku zote niite Frida Mwaka nitaitika, na kwa wafadhili wetu tunasema asante na tuzidi kudumisha amani, kwani Kenya ni yetu, na kama Waswahili wasemavyo, amani haihitaji mlinzi. Amani ni yangu, amani ni yako. Kwaherini. Asante.